Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Oye! Asanteni. Najua mengi mazuri ameshazungumza mkurugenzi wetu wa wanachama hapa Haji Mfikirwa, ameshawaeleza future ya Young Africans inategemea nini. Nataka niwaambie kitu kimoja. Miaka ya nyuma, rudi nyuma miaka 10 20 iliyopita, ilikuwa ni jambo la kushangaza kuona klabu kubwa kama Yanga ina viongozi vijana kama mimi. Ilikuwa jambo la kushangaza kwelikweli. Na hata sio mimi, hata kiongozi kama Haji Mfikirwa ilikuwa ni ngumu kumpata. Maana yake ni kwamba miaka ilivyozidi kwenda mbele, mabadiliko ambayo uongozi wetu umefanya, sasa hivi vijana tunaruhusiwa kushika nafasi kubwa kwenye klabu hii kubwa. Sasa tunapozungumzia future ya Young Africans, hatuzungumzii watu wengine, tunazungumzia nyinyi ambao ni wasomi mnaokuja. Hii club anatoka CPA Haji Mfikirwa, CPA mwingine tutamtafuta hapa kwenye kundi hili la wanachama. Na klabu yetu sera yake ni rahisi sana. Ili uweze kupata kazi Yanga, lazima uwe mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunaamini kwenye kundi hili ambao liko hapa wako wanachama wa Yanga ambao tukimaliza chuo hatutazunguka mitaani kutafuta ajira. Ajira yetu namba moja itakuwa kwenye klabu yetu. Klabu itapokea wasomi na inatupa nafasi ya kwenda kufanya kazi kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba tuendelee kusoma kwa bidii. Future yetu ya klabu yetu inategemea sisi vijana ambao tuko hapa chuoni. Sasa nisiwe mzungumzaji sana, mkurugenzi amesema kuna zawadi tumeiandaa, na kwa bahati mbaya hii zawadi imekuwa ndogo kuliko wingi ambao tumeukuta, lakini ahadi ambayo tunaiweka mbele ya rais wetu pale na mbele yenu nyie, siku ya leo haitaisha, tutakuwa tumeshaongeza hii zawadi ambayo tumekuja nayo. Tunatambua kabisa Jumapili ni mchezo mkubwa wa kihistoria ambao sisi wote ambao tuko hapa kwa umri ambao unauona hakuna hata mmoja ambaye alikuwepo labda huo mwaka 93 wakati kombe la Mashuhuri ya Biolo wamesema likichezwa fainali yake. Kwa maana yake sisi kama vijana, Mwenyezi Mungu atujalie afya, atujalie uhai, siku ya Jumapili tuamke salama, twende uwanjani tukaweke historia ya kushangilia timu yetu. Kwa hiyo hapa tumekuja na ticket ambazo tutazigawa kwenu nyie, na hizi ticket ni kwa ajili ya nyie wanafunzi kupata fursa ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kuishangilia Young Africa na kuona mchezo wa fainali. Sasa ningeomba mkurugenzi, je, na tumkabidhi rais, afu rais atafahamu utaratibu utakavyokwenda. Tuje hapa na rais, yes, tumkabidhi. Hizi ni ticket 100 za mashabiki kuingia pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa wingi huu na waahidi na kuahidi Mheshimiwa Rais, siku ya leo haitaisha, mtapata nyongeza ya tiketi 200 za kwenda uwanjani. Kwa hiyo jumla kwenye chuo chetu cha FM tutakuwa na tiketi 300 za wanafunzi kwenda uwanjani kuangalia mchezo. Basi Mheshimiwa Rais, tukabidhi tiketi. Tatu shukrani.
Yanga oye! Yanga oye! Mimi sitaki kuongea maneno mengi sana zaidi ya kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa viongozi wangu, viongozi wetu wa klabu yetu Young Africans. Mungu awabariki sana na tunawaombea sana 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 Jumapili tuweze kushinda, na tutakaporudiana nao siku ya Jumapili kule Algeria tunaenda kuwatandika na kombe linarudi nyumbani.
Amin.
Mimi nina imani ya kwamba wachezaji tulionao, benchi la ufundi, viongozi Wote mna chemistry nzuri na mnafanya kazi kwa kushirikiana, na hakika sasa hivi tunavyoongea na imani timu inafanya mazoezi kule kwa ajili ya kumwangamiza Mwarabu Jumapili. Hivyo basi sisi hatuna budi zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu tuweze kushinda, na Jumapili tunawaahidi sisi kama IFM tunakuja kushangilia mpaka mwisho. Kama kauli mbiu inavyosema ya kwamba lazima tushangilie kwa jasho la damu, tunawaahidi Jumapili pale ule upande wa viti vya orange ile wale wanaochezaga kabisa wanavaa jezi zile, na sisi tutakuwepo kule kule tunashangilia nao. Mimi ni hayo niseme machache, lakini kwa wanafunzi wenzangu mmeona hizi zawadi tulizopewa kwa ajili ya kwenda kushangilia siku ya Jumapili. Kwa hiyo hivyo basi mtakuja ofisi ya FMSO, kwa ambao watahitaji kuja kwenye mechi mtapewa hizi tiketi kila mmoja. Hata hapa hapa utapewa.
Hapa hapa wenyewe.
Ali tukisema tugawe tiketi hapa hapa hii itakuwa fujo. Hii itakuwa fujo. Hii itakuwa fujo kabisa. Hey, jamani. Naomba tusikilizane kidogo jamani. Hey. Sikilizane jamani. Kama alivyosema afisa habari ni kwamba tumeletewa tiketi 100. Lakini kabla siku ya leo haijaisha zitaongezeka tiketi nyingine 200. Kwa hiyo jumla zitakuwa tiketi 300. Sasa kwa utaratibu huo tukisema tugawe moja moja hapa tutaharibu. Tutaharibu. Naomba
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.